Lakini mradi mwingine wa tatu ni huu mradi unaofadhiliwa na serikali ambao utatoa maji kwenye mto Pangani. Tunategemea mradi huu sasa utamaliza tatizo kabisa la maji kwa mji wa Muheza na vijiji vya njiani huko ambako bomba linapita. Mradi huu tunatarajia sasa uanze mwezi wa 4 ambapo utajengwa kwa miaka miwili. Nafikiri ikifika sasa 2023 tutakuwa tumemaliza tatizo kabisa la maji Muheza mjini. Lakini wakati huo huo tunatekeleza vijijini ambako tupo sisi RUWASA. RUWASA kama nilivyoeleza, hivi sasa tuna asilimia 69 ya upatikanaji wa maji. Katika vijiji 137 tuna vijiji 72 ambavyo havina maji mpaka sasa. Ukienda kwa wastani wa watu wanaopata maji ni kama asilimia 31 hawana maji. Wanapata maji katika visima hivi vifupi na kadhalika. Lakini nia yetu sisi RUWASA ni kuhakikisha tunajenga miradi ya bomba ambayo itampa mwananchi huduma ya maji safi na salama na yenye kumtosheleza.